Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya Lijue Soko la Hisa la Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi maalum vya kuwezesha wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji kulifahamu vizuri soko la hisa la Dar es Salaam. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kipindi cha leo ni mahususi kwa ajili ya kujibu hoja mbalimbali zilizotolewa na watazamaji na wasikilizaji wetu katika vipindi vitano vya mwanzo vya Lijue Soko la Hisa la Dar es Salaam. Pamoja nami hapa studio tunaye ofisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam Bwana Moremi Marwa, hali kadhalika ofisa utafiti wa soko la hisa la Dar es Salaam Bwana Ibrahimu Mshindo, na mwanasheria na ofisa uhusiano wa Dar es Salaam Stock Exchange Bibi Mary Mniwasa. Karibuni sana. Tukianzia kwako Mary, kuna utaratibu gani wa jinsi ya kununua hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam?
Asante Pascal. Utaratibu wa kununua hisa za makampuni ambayo yameorodheshwa sokoni au kampuni ya umma uko kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ununuzi wa hisa katika soko la awali ambalo linaitwa IPO au Initial Public Offer. Utaratibu ulioko katika kipindi hicho ni kwamba anayetaka kununua hisa anatakiwa kuwasiliana na madalali wa soko la hisa ambao wako 7, na pia anaweza akawasiliana na benki teule ambayo maelezo yake yanakuwa yameonyeshwa kwenye ule waraka wa matarajio au prospectus. Kwa kuwasiliana na hao, atapewa fomu maalumu, atajaza na kulipa pesa kulingana na hisa ambazo anataka kununua. Na baada ya hapo hisa atakazonunua atakuja kupata cheti baadaye ambacho kinaonyesha idadi ya hisa ambazo ameweza kuzipata kwenye soko la awali. Lakini baada ya soko la awali kufungwa, mnunuzi wa hisa atanunua hisa kwa kupitia tu madalali wa soko ambao ni madalali 7. Kwa kuwataja haraka haraka, tuna Solomon Stock Brokers, kuna Rasilimali Limited, kuna Orbit Securities Limited, kuna Tanzania Securities, kuna Zan Securities, kuna Vertex International Securities Limited. Nadhani nimewataja wote. Na hao watampa mteja maelekezo, atajaza form na kulipa pesa kulingana na idadi ya hisa anazotaka kununua na kampuni anayotaka kununua hisa, na hao madalali watamnunulia hisa hizo sokoni.
Kabla tujaenda swali la pili, labda kuna tofauti gani kubwa kati ya kununua hisa kwenye soko la awali na ili soko la upili?
Tofauti kubwa iliyopo, kama unanunua hisa kwenye soko la awali, bei inakuwa ni moja ambayo inakuwa imepangwa na imezungumzwa kwenye waraka wa matarajio, kwenye prospectus. Wanakuwa wameonyesha kwamba bei ya hisa kwenye soko la awali ni shilingi kadhaa. Kwa mfano sasa hivi, hivi karibuni pamekuwa na uuzaji katika soko la awali hisa za Benki ya Maendeleo, na bei iliyotajwa kwa hisa moja ni shilingi 500. Kwa hiyo kila mwananchi anayetaka kununua hisa, awe ni mtu binafsi au kampuni, atanunua kwa shilingi 500. Lakini Maendeleo Benki ikianza kuuza hisa zake sokoni, bei itabadilika, itategemeana na nguvu ya soko.
Tumekubaliana kutafuta pesa kuongeza mtaji.
Nitakupatia babangu, lakini nileteeni hati zote za mali zenu.
Tunaweza tukanunua hisa zote, ila hatukopeshi.
Tumeuza hisa, tumepata mtaji.
Wekeza inalipa.
Tukija kwako Bwana Ibrahimu Mshindo, Kuna vigezo gani vinavyotumika ili mtu aweze kujisajili kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na kuweza kupata mtaji?
Asante sana mtangazaji Bwana Pascal. Kama alivyoeleza Mary, kimuundo masoko ya mitaji yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna soko la awali na soko la upili. Kwa hiyo kampuni inapotaka kuuza hisa kwa umma kwa mara ya kwanza ambayo tunasema ni IPO, hiyo ni soko la awali. Kama vile ambavyo wawekezaji wanapata nafasi ya kuweza kununua hisa kwa mara ya kwanza kwenye soko la awali, ndio hivyo hivyo ambavyo kampuni inatakiwa kufuata taratibu za soko la awali kuweza kuuza hisa kwa umma. Baada ya taratibu hizo kuwa zimekamilika, ndipo hisa zile zinakuja kuorodheshwa kwenye soko la upili ili kuwawezesha wanahisa walionunua kwenye soko la awali waweze kununua, waweze kuuza, na wale ambao hawakuweza kununua kwenye soko la awali waweze kununua pia. Kwenye soko la awali ambalo uendeshaji wake unategemea kanuni ambazo zimewekwa na sheria ya masoko ya mitaji, ni kwamba kampuni hizi zinatakiwa zikizi vigezo ambavyo kwa utaratibu tuliokuwa nao sasa, ambapo tumeongeza sehemu ya pili ya soko la kukuza ujasiriamali, ni kwamba vigezo vinatofautishwa kwa ukubwa wa kampuni kwa maana ya mtaji. Kwa kampuni ambayo inakuja kwenye soko kuu inatakiwa iwe na mtaji uliolipiwa usiopungua milioni 500. Na kwa kampuni ambayo inataka kuja kwenye soko la kukuza ujasiriamali, kiwango hicho kimepunguzwa ili kuwezesha makampuni mengi zaidi na kuwa shilingi milioni 200. Pia idadi ya wanahisa. Idadi ya wanahisa kwenye makampuni ambayo yanajiorodhesha katika lile soko kuu inatakiwa isipungue idadi ya wanahisa 1000. Hali kwamba kwenye soko hili sasa la ujasiriamali idadi hiyo imepunguzwa kuwa 100 ili kuwezesha haya makampuni pia yaweze kupata hawa wanahisa kwa urahisi zaidi. Tatu, kigezo kingine huwa ni utengenezaji wa faida. Katika soko lile kuu, kampuni ambayo inataka mtaji kwenye soko kuu inahitaji iwe ina historia ya uendeshaji na kwamba na historia hiyo ijielekeze katika utengenezaji wa faida kati ya miaka mitatu ambayo ilikuwa kwenye uendeshaji, farao miaka miwili ya kampuni hiyo ilitengeneza faida. Jambo hili limelegezwa katika soko la kukuza ujasiriamali, tukiamini kwamba makampuni haya madogo ambayo yana sifa ya kuanzishwa kwa urahisi, unaweza ukaanzisha kampuni tu kama ambavyo sasa hivi tumeona hii Benki ya Maendeleo ambayo ni kampuni ambayo imeanza tayari imeweza kuwezesha kuweza kupata mtaji kupitia masoko ya mtaji, kwa maana kwamba haina historia ya huko nyuma. Kwa hiyo hii ni moja katika kitu muhimu ambacho wajasiriamali wanatakiwa wakielewe kwamba kumbe sasa ukiwa una wazo tu la kibiashara ambalo wazo hili likawa limethibitishwa kwa kufuatia kanuni na taratibu zilizoko sokoni, basi unaweza ukaweza kupata mtaji. Jambo lingine, kigezo kingine ni kiwango cha hisa ambazo zinatakiwa ziwe mikononi mwa umma. Kwa soko lile kuu, kiwango cha hisa ambazo zinatakiwa ziwe mikononi mwa umma ni 25%, wakati katika hili soko la upili ni 20%. Kwa hiyo unaona tena hapa kwamba hicho kiwango pia kimepunguzwa ili kuwawezesha wajasiriamali waweze kuweza kupata huo mtaji kwa urahisi. Kuna swala zima la tunapojaribu kila wakati kuzungumzia masuala hii ya kutoa hisa kwa umma, kumekuwa kuna hii swala la woga wa wajasiriamali au makampuni binafsi kwamba tunapotoa hii 25% au 20% kwa haya masoko madogo kwamba tunaweza tukapoteza ule umiliki. Hii ni dhana tu, lakini kiuhalisia ni kwamba taratibu za uendeshaji wa makampuni ukishakuwa una zaidi ya 51%, zaidi ya 50%, tayari wewe ndio unakuwa mwenye sauti kwa maana ya kutoa maelekezo ya jinsi gani kampuni inatakiwa ienendwe. Na duniani kote tumeona kwamba ni kwa kupitia taratibu hizi tu ndio makampuni yameweza kuwezeshwa kwa kuuza hisa kwa umma, yakaweza kuwezesha kuwa makampuni endelevu, yakaweza kuwezeshwa kuweza kutoa huduma kwa ubora zaidi na kwa mtindo huo.
Na hapo hapo, je, kuna sifa zozote maalum za mtu kuwa nazo ili aweze kuuza hisa au kununua hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam?
Kwenye suala la wawekezaji, masoko ya hisa yanatoa nafasi kwa watu wote kwenye uchumi. Kwa Kwa hiyo watu wa umri wote, hakuna kigezo cha umri kwamba ni watu wa umri fulani ndio wanatakiwa wawekeze. Kilivyo tu ni kwamba sheria ya utaratibu zinaweka kwamba watu wa umri mdogo wao wanaweza kumiliki hisa kwa kupitia aidha wazazi au walezi wao, lakini wanaruhusiwa. Ndio maana pale tunaposema matumizi ya fursa hizi kwa Watanzania yako chini, yani tukiangalia idadi ya Watanzania wote ambayo inakisiwa kufika milioni 45, na sisi tuna investor base ya 180,000 tu. Kwa hiyo tukisema wale milioni 45 ni vijana wadogo, umri wa kati mpaka vikongwe, ni watu wote. Pia taasisi, makampuni pia ambayo yanajishughulisha nayo mambo ya uwekezaji, kwamba wanaona kwamba ni bora kuweka sehemu ya umiliki wao wa mali kwenye masoko ya hisa, nayo pia yanaruhusiwa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Pascal, ni kwamba mtu yoyote anaruhusiwa kushiriki katika kuuza na kununua hisa au katika uwekezaji kwenye masoko ya hisa.
Tumekubaliana kutafuta pesa kuongeza mtaji.
Ni mradi mzuri, eh? Tunaweza tukachangia. Hata mimi.
Hata mimi pia niko tayari kukuchangia.
You see?
Hazitatosha.
Wekeza inalipa.
Tukija kwako sasa, ofisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam Bwana Moremi Marwa. Soko la hisa la Dar es Salaam liko Dar es Salaam peke yake na ndio linaitwa soko la hisa la Dar es Salaam. Vipi kuhusu watu walioko mikoani, nao waje wawe na masoko yao, ama ni vipi namna ya kulifikia ili soko la hisa la Dar es Salaam ambao liko hapa jijini Dar es Salaam?
Asante. Tangu uanzishwaji wa soko la hisa la Dar es Salaam mwaka 1998, washiriki kwa maana ya wawekezaji wamekuwa ni kutoka katika nchi nzima, katika mikoa yote ambayo tunayo katika nchi hii. Na vile vile jina la Dar es Salaam ni jina tu, sio swala la kijiografia. Na ukiangalia hata katika masoko katika nchi zingine pia utaratibu ni kama ni huo huo. Kwa nchi kama Marekani kwa mfano, soko linaitwa New York Stock Exchange. Kwa nchi kama Kenya inaitwa Nairobi Stock Exchange. Kwa nchi kama Afrika Kusini inaitwa Johannesburg Stock Exchange. Kwa hiyo huwa ni majina tu, haimaanishi kwamba ni inawakilisha jiografia fulani. Lakini vile vile kama nilivyosema hapo awali, hata katika nchi hii ni kwamba tangu tumeanza hawa wamiliki au washiriki katika soko kwa maana ya wawekezaji ambao ni kama 182,000 hivi, wanatoka katika nchi nzima. Kwa hiyo haijalishi kwamba lazima wawe wanatoka Dar es Salaam, ni kwamba wanapatikana kutoka nchi nzima. Kwa hiyo kama mtu anataka kupata mtaji, kuanzisha kampuni ambayo inahitaji mtaji, au unataka kuwekeza katika kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa, haijalishi uko wapi, unaweza ukapata hizi huduma. Ni jinsi gani utazipata? Ni kwa kupitia kwa madalali wa soko la hisa, ambapo tuna madalali 7 sasa hivi, lakini ni kwamba wana mitandao yao ambayo imetapakaa nchi nzima. Kuna baadhi ya madalali ambao wanatumia benki kama CRDB ambayo ipo nchi nzima, lakini kuna baadhi ya madalali ambao wanatumia Tanzania Postal Corporation ambayo vile vile ina mtandao katika nchi nzima. Lakini vile vile katika soko la hisa, miezi michache iliyopita tulianzisha utaratibu ambapo madalali sasa wanaweza kupata huduma zetu za soko kupitia kokote waliko, kupitia utaratibu tu wa kielektroniki. Kwa hiyo kwa kokote kule ambapo dalali atakuwa au kokote kule ambako mtu anaweza kupata huduma za madalali kwa kutumia huu utaratibu wa kielektroniki. Lakini vile vile kama nilivyosema, kuna mtandao mpana ambao washiriki, yule ambaye anataka kushiriki kwa maana ya kuwekeza katika makampuni yaliyoorodheshwa katika soko la hisa au kupata mtaji kwa ajili ya ukuaji na upanuzi wa biashara yake, Anaweza kupata huduma za soko la hisa kwa utaratibu huo.
Pia Bwana Muremi, umezungumzia kidogo kuhusu wa madalali. Je, madalali hawa wanapatikanaje na masuala ya uaminifu wa madalali ukoje haswa?
Madalali kama nilivyosema hapo mwanzoni, ofisi zao makao makuu ya madalali wengi naona ni kwamba wako hapa Dar es Salaam, lakini kama nilivyosema vile vile wana matawi yao pamoja na mitandao ambayo ni mipana. Kwa hiyo huduma hizi zinapatikana karibu nchi nzima kupitia katika utaratibu wa madalali ambao wenyewe ndio wanachama wa soko la hisa la Dar es Salaam. Ni jinsi gani wanapatikana kwa maana ya utendaji ni kwamba lazima iwe ni kampuni ambayo ina maofisa ambao wamefundishwa kwa kozi ambazo zinaandaliwa na mamlaka ya mitaji na ya Tanzania ambayo ni Capital Market and Securities Authority, na vile vile kuna baadhi ya kozi ambazo sisi soko la hisa la Dar es Salaam pia huwa tunazifanya. Kwa hiyo maofisa ambao wanafanya kazi katika ofisi za kidalali lazima wamepitia hayo mafunzo ambayo yana kwenda kujibu swali lako la pili ambalo ni uaminifu. Ni kwamba katika hayo mafunzo wanakuwa wamefundishwa taratibu za uendeshaji wa makampuni yao, na hizo taratibu ambazo wanakuwa wanafundishwa zinaendana na sheria pamoja na kanuni ambazo zinaendesha masoko ya mitaji katika nchi, na sisi kama soko vile vile hapa tuna kanuni zetu. Kwa hiyo hawa ambao ndio wanachama ambao wamefundishwa na maofisa wao wamepitia hizi kozi na kupata certificate zinazotakiwa, ni kwamba wameelezwa ni jinsi gani ya kutenda ikienda sawasawa na sheria ya masoko ya mitaji, lakini vile vile kanuni za uendeshaji wa shughuli na biashara za mitaji pamoja na uwekezaji kwa ujumla.
Bwana Muremi, umetueleza mengi kuhusiana na operation za soko la hisa pamoja na madalali. Miongoni mwa maswali ambayo yaliulizwa na wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji walio wengi ni wale ambao walinunua hisa za kampuni ile ya Nicole. Nini kinaendelea mpaka sasa kuhusiana na kampuni hii ya Nicole pamoja na hatima ya hisa zao?
Kunaweza kukawa na tofauti kati ya madalali wengine na madalali ambao wanahusika na mambo ya masoko ya mitaji. Wa huku ni kwamba kuna elimu ambayo ni mahususi inatolewa ya jinsi gani wanatakiwa wafanye shughuli zao, lakini vile vile kuna sheria na kanuni na taratibu ambazo wanatakiwa wazifuate. Kwa hiyo inatarajiwa katika wakati wote, na katika nchi hii hatujapata tatizo kuhusiana na madalali wetu kufanya shughuli zao nje ya taratibu ambazo zimeelekezwa. Lakini vile vile kuhusiana na swala la aidha wanaweza kupandisha bei au kushusha, wanachotakiwa kufanya kama madalali ni kutenda kile ambacho wameelekezwa na wawekezaji. Wawekezaji kwa maana kwamba mtu anataka kuuza au anataka kununua hisa. Mtu unapokuwa unakwenda kutaka kununua au kuuza hisa, unampa dalali oda yako ikiwa ni pamoja na bei na idadi ya hisa ambazo unataka kuzinunulia, ambapo wewe kwa kumpa hiyo oda ya namna hiyo, kuna taarifa ambazo zimekusaidia katika kufikia maamuzi ambayo unayafikia, ambayo ni utendaji wa kampuni hiyo ambayo unataka kununua hisa zake. Kuna swala la hali ya kiuchumi kwa ujumla pia unakuwa umeliangalia, sekta ambayo hiyo kampuni ambayo unataka kununua hisa zake inafanya kazi, lakini vile vile mtazamo wa wawekezaji wengine kuhusiana na hiyo kampuni. Hivyo ni vigezo ambavyo vinakusaidia katika kuamua kwamba ununue hisa ya kampuni husika kwa bei ipi. Na ukishamwambia dalali kwamba hiyo ndio oda yako, kwamba nataka kununua idadi fulani ya hisa kwa bei fulani, yeye anatakiwa atende kutokana na hicho ulichomwambia. Kwa hiyo katika mchakato huo hakuna sehemu ambapo huyo dalali anaweza kuhusika katika yeye mwenyewe kuamua kwamba apandishe bei au ashushe bei.
Tukiendelea kwako Mary, hebu tueleze sasa ili soko la hisa la Dar es Salaam linamilikiwa na nani na linaendeshwaje?
Soko la hisa la Dar es Salaam halina wamiliki kwa maana ya wanahisa. Soko la hisa la Dar es Salaam ni kampuni ambayo ina dhima ya udhamini, na kwa hiyo kuna wadhamini ambao walidhamini uanzishwaji wa kampuni ya soko la hisa, na wadhamini hao ni taasisi za serikali, taasisi binafsi, vyama vya kitaaluma kama NBAA na Chama cha Wanasheria cha Tanganyika, na pia madalali wa soko. Hao ndio wadhamini wa soko. Na hao wadhamini wa soko ambao ni wanachama wa soko kwa aina ya kampuni kama soko la hisa, wao wanasimamia uteuzi wa bodi ya wakurugenzi.
Na bodi ya wakurugenzi inatokana na hao wanachama. Baada ya bodi ya wakurugenzi kupatikana kutokana na mkutano mkuu wa wanachama wa soko la hisa, ile bodi ya wakurugenzi ndio ina mamlaka ya kuajiri management ya soko, na management ya soko ndio inayosimamia uendeshaji wa siku hata siku wa soko la hisa la Dar es Salaam.
Tukija kwako ofisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam Bwana Moremi Marwa, labda utueleze sasa taarifa kuhusiana na soko la hisa la Dar es Salaam zinapatikanaje, yaani ili Watanzania waweze kupata taarifa za kwenye soko wanazipataje, na ili waweze kuchangamkia hizo fursa ambazo sasa mnazitangaza.
Kuna njia mbalimbali ambazo tunazitumia kama soko kuwafikishia taarifa wa Tanzania wawekezaji na wale ambao ni wawekezaji watarajiwa, lakini vile vile wanaohitaji mitaji na wale ambao wamepata mitaji kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Kwanza tuna tovuti yetu ambayo ni www.dse.co.tz. Kuna taarifa nyingi ambazo tunaziweka katika tovuti hiyo ambayo mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kwenye tovuti anaweza kwenda na akapata taarifa mbalimbali za makampuni ambayo yameorodheshwa, bei za hisa ambavyo zinakwenda katika kila wakati na katika kila siku. Njia nyingine ambayo tunaitumia ni vyombo vya habari. Karibu kila siku kwenye magazeti.